Ibra, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Karima Story. Baada ya Karima Story bwana kuwa amekuja na kutia neno kuhusiana na kila ambacho Zari Boss Lady bwana ameweza kukisema kwenye interview ambayo ameweza kufanya kuwa Tanzania haoni mtu ambaye anafaa kuingia kwenye Young Famous and Africans kwa sababu wa Tanzania wamewekeza sana kwenye mambo ya udaku na umbea, lakini kwenye Young Famous and Africans wanahitajika watu ambao ni watu dramatic, watu wanaopenda drama, lakini sio watu wa umbea umbea. Kwa akasema kwamba mtu ambaye labda anafaa kuingia mle ni Zuchu kwa sababu Diamond Platnumz yuko mle, so Zuchu akiingia atampa challenge. Lakini pia akasema kwa upande wa Kenya Tanasha, kwamba akaulizwa vipi kuhusu Tanasha kutoka Kenya, akasema Tanasha hapana, hafai kuingia kwenye Young Famous and Africans because Tanasha ni mpole, sio mtu wa drama. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, Karima Story amekuja na kupost na kusema Zari Boss Lady amesema asilimia kubwa wa Tanzania wameinvest sana kwenye umbea, ndio maana hamwezi kuwaona kwenye reality show Young Famous and Africans ambayo inaonekana kwenye Netflix, ambapo amemtaja labda angependa kumuona Zuchu, huku kwa Kenya anatamani kumuona Tanasha, kitu ambacho Karima Story amekosea. Sio kwamba anatamani kumuona Tanasha, ila amekataa kuwa Tanasha hawezi kuingia kwenye Young Famous and Africans kwa sababu yeye ni mpole sana. Kwa sababu kwamba amesema Watanzania hawawezi kukua kwenye hiyo show. Anasema kwamba nyinyi ni wajinga sana, labda Zuchu akuje aone Diamond Platnumz akisema yeye ni msanii wake. Watanzania mnatukanwa na huyo bibi bado mnamchekea. Mmoja akaja akasema katukanaje aisee, sikasema ukweli kuwa Watanzania wanapenda udaku zaidi, na akasema kuwa Zuchu peke yake kutoka Tanzania ndo anafaa kuingia kwenye hiyo show ili apambane na Diamond Platnumz. Ametukana wapi? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba you think Diamond Platnumz angejulikana South Africa bila Zari Boss Lady? Anasema kwamba wachekwa sana wewe. Anasema go look for Zari Boss Lady on YouTube before Diamond Platnumz ndio ujue kuwa Zari Boss Lady ni star kabla hata ya huyo Diamond wenu. Jamani, haya mambo yako serious haya. Watu wanabishana hapa kwenye comment kama wana akili timamu. Huyu akaja akasema kwamba mimi naungana na Zari Boss Lady, kiukweli wa Tanzania tunapenda sana udaku kuliko hata kula. Mtu mmoja anasema eti kuna mtu anaamka asubuhi hana hata hela ya kula, lakini anaenda kufuata bando ili aje aingie aanze kutukana watu mitandaoni. Huyu akaja akasema kwamba kweli kabisa, anasema kwamba kweli kabisa alilolisema Zari Boss Lady, kwa sababu kwamba tatizo anavo interact nao ndio wapenda udaku, sababu hata yeye pia ni mdaku. Huyu akaja akasema pia kwamba tunapenda umbea kuliko kula. Huyu akasema pia kwamba kwani kadanganya, ni kweli kabisa. Kwa sababu kwamba situfokee, anasema kwamba tumekudinya na umbea wetu na umetuzalia. Anasema kwamba wacha kamdomo wifi. Huyu akaja akasema pia kwamba point yake ni ipi sasa hapo? Anasema kwamba ukiwa mbea huwezi kuonekana kwenye reality show ama. Huyu akasema pia kwamba sio kweli. Anasema kwamba hamna ni Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba wifi umeamua kutuanika. Anasema yote hayo ni kwa sababu ya Karima Story na Juma Lokole. Kwa sababu kwamba anatukosea sana huyu. Kwa hiyo Diamond Platnumz sio Mtanzania. Anasema kwamba anatamani amuone Zuchu kwa kuwa yeye anamjua kuwa ni Mswahili na damu yake haijapoa kama Tanasha Donna Oketch, so naye ni mbea tu. Anasema kwamba anataka Zuchu awepo ili aone Diamond Platnumz kama atamkana. Anasema kwamba naye ni Mtanzania tu, anapenda umbea. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo amewataja hao ili tuone haimuumi kuwa na Diamond, si ndivyo? Huyu akaja akasema pia kwamba ni kweli bwana, tena hadi wanaume wa siku hizi bwana mnapenda sana umbea kama nini. Kwa sababu kwamba wala sio kamdomo, ni kweli kabisa. Anasema kwamba Watanzania tumependa sana umbea. Huyu akasema pia kwamba kweli kaongea, kwani kaongea jamani uongo. Anasema kwamba jiulize umefollow page ngapi za umbea kuliko ulivyofollow page za maendeleo. Kwa sababu kwamba kama kuna msusi mzuri okay. Akasema pia kwamba kumbe Diamond Platnumz sio Mtanzania, mjinga sana huyu mama.
Huyu akaja akasema kwamba sasa Diamond ni nani jamani, sio Mtanzania? Kwa sababu kwamba kweli hajakosea kabisa. Ukiona biashara ina trend ujue muuzaji anaumbea sana, anatoa kwa watu wanaoenda kumchangia. Huyu akaja akasema mmekosea, mungemuuliza Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema Karima Story jifunze Kiingereza. Kwa Tanasha Donna Oketch akasema hajasema ulichotafasiri. Akasema pia kwamba kwani Diamond Platnumz ni Mgana jamani? Anasema kwamba we kiboko yako ni Fantana tu. Hata kama umeachana na Diamond Platnumz lakini nakuuma sana ukiona unakisi na Fantana. Huyu akaja akasema kweli kabisa, yani mpaka wanaume wao ni kama tu wanawake kina Juma Lokole. Huyu akasema kwamba huyu anataka tu Zuchu amsaidie kupambana na Fantana. Kwa sababu kwamba Zari kaongea ukweli, maana utakuta akashindwa kufata kilichompeleka na kuanza umbea, mara atupostie Instagram, mara ajiposti kajibinua binua. Anasema kwamba hapo tusinune, Zari kashajua tabia zetu. Huyu akaja akasema pia kwamba it is true, yani nakubaliana naye kwa sababu kwamba kwani kasema Tanasha Donna, anasema kwa nini kasema Tanasha Donna Oketch is pretty wakati hajaulizwa. Hapo kwenye umbea akasema kwamba hapo kwenye umbea akasema ukweli, tunapenda sana umbea, na hapo Zuchu akiingia hapo hiyo series anasema itamesa po, ni kweli. Sema kama kakona wivu na Zuchu na Chibu. Anasema kwamba huyu akasema pia kwamba Kenya wamesema Vera Sidika ndo aingie. Huyu akaja akasema pia kwamba ni sawa tu kuitukana nchi iliyokupandisha. Anasema tenda wema nenda zako. Anasema kwamba na ndio maana unatafuta mtoto na Shakibu na kwamba ndio maana anatafuta mtoto na Shakibu na hawapati. Huyu akasema kwamba povu limekutoka bibi we, wakati wewe ni mmoja wa watu wanaofanya tunatukanwa. Huyu akasema kwamba sio hawapati, Zari Boss Lady hataki kuzaa na Shakibu. Mimi nimeona Zari Boss Lady hamchukulii Shakibu kama mume wake kiivo.